Mkono wa Idi na mkono wa kheri na fanaka kwa Watanzania wetu wote kwa Idi hii tukufu na kwa Idi hii ya kumaliza mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhan. Nadhania kubwa la kuzungumzwa siku hii ya Idi ni mambo machache yafuatayo. Jambo la kwanza, sote tunatambua kwamba ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan tulikuwa na sifa ya uchamungu aliyoizungumza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba kutiba alaikumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun, mmefaridhishiwa funga kama ilivyofaridhisha kwa wale waliokuwa kabla yenu ili muwe wacha Mungu. Kwa hivyo sifa ya hofu ya Mungu, sifa ya kumwogopa Mungu, sifa hiyo tulikuwa nayo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan tulikuwa hatuwezi kula rushwa, tulikuwa hatuwezi kuzungumza urongo, tulikuwa hatuwezi kula mali ya yatima, tulikuwa hatuwezi kula mali ya wajane, tulikuwa hatuwezi kufanya aina yoyote ya khiana, tulikuwa tukitii sheria pasi na sharti, tulikuwa ni watu wema. Kubwa zaidi, malengo ya kufunga ni sifa hizi njema, maadili haya mema yazidi kuendelea ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Hili jambo la kwanza. Lakini jambo la pili muhimu katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhan ni kujaribu vile vile kuwakumbuka wale ndugu zetu ambao wametangulia mbele za haki, baba zetu, mama zetu, nyanya zetu. Ni jambo muhimu kuwakumbuka waliotangulia mbele za haki. Lakini jambo la tatu vile vile kuwakumbuka watu wanaoishi kwenye mazingira magumu. Tunazo nchi leo Waislamu wenzetu wameshindwa kuswali swala ya Idi, wameshindwa kukaa pamoja kufuturu, walioko katika mazingira magumu, katika vita, nchi tofauti zipo duniani. Kuna haja kubwa ya kuwakumbuka watu hao na kuwaenzi na kuwaombea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini jambo la mwisho ni huu utulivu uliokuwepo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, amani iliyokuwepo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Tumeona umoja sio wa kawaida. Tumeona Waislamu wanaandaa futari, wanawaita watu wanaotofautiana nao upande wa madhehebu, unawapata Suni na Mashia wanafuturu pamoja. Lakini si hivyo tu, unawapata Waislamu wanakaa na Wakristo meza moja kwenye futari, unawapata Wakristo wanaandaa futari kuwaita Waislamu. Umoja huu, mshikamano huu usibakie tu katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Amani hii na utulivu tuliokuwa nao na mshikamano na atasamuhu fil adyan, huku kuishi vizuri kwa dini zote, ni jambo zuri, ni jambo muhimu liweze kuendelea. Likiendelea tutakuwa kweli Ramadhani imeacha athari kwetu na funga imeacha athari kwetu, na hili ndilo ambalo analitaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwisho, namwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amani tuliyokuwa nayo katika nchi hii iendelee kubakia, utulivu tuliokuwa nao na mshikamano, namwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala azidi kuendeleza kuubakisha. Lakini vile vile pasi na kumsahau kiongozi wetu wa nchi, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu, ampe nguvu katika nguvu zake, ampe taufiki, amwangalie kwa macho yake mawili ambayo hayalali, aina zote za hasadi Mwenyezi Mungu amuondolee, na wale wote ambao anashirikiana nao wazidi kutuongoza kwa amani na kwa upendo na mshikamano. Iendelee Tanzania kusifika kama kisiwa cha amani. Mungu awabariki na Idi njema. Asanteni sana.